Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Ni siku nyingine tena ambapo tunakutana hapa kwenye chaneli yetu ya United TZA kwa ajili ya kupata update zote ambazo zinahusiana na klabu yetu pendwa ya Manchester United. Hujambo, karibu sana tena kwenye chaneli yetu niweze kupata updates mbalimbali, na leo nitazungumza kuhusu habari ambazo zimegusa vichwa vya habari nyingi huko Ulaya kuhusu hasa usajili ambao unahusianishwa na Manchester United. Na hizi leo nitazitoa kwa mwandishi wa habari ambaye amebase katika nchi ya Ujerumani, lakini mwandishi wa habari wa Sky Sports Bwana Florian Plettenberg ambaye ametupa habari nyingi sana leo kuhusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Nikaona kwamba lazima nije hapa pia niweze kushare habari hizi pamoja nawe. Karibu sana. Ikiwa umefika hapa kwa mara ya kwanza, basi hebu kwanza subscribe hapo chini, bonyeza kitufe hapo chini, lakini weka alama ya kengele ili usiweze kuwa unapitwa na habari ambazo zinakujia kupitia chaneli yetu hii. Lakini pia unaweza kutupata katika mitandao mingine ya kijamii kama kule X, Instagram na TikTok. Kote huko unaweza kutupata kwa jina hilo hilo United_TZA. Karibu sana, twende pamoja tupitie habari hizi ambazo zinahusiana na usajili wa Manchester United. Basi kama nilivyokuambia mapema, hizi habari zimetoka kwa chanzo cha Florian Plettenberg ambaye huyu ni mwandishi wa habari wa Sky Sports, lakini ambaye amebase katika klabu hasa ambazo zinashiriki ligi kuu na ligi zingine za nchini Ujerumani. Lakini leo amezungumza mengi sana kuhusu target za Manchester United ambazo miongoni mwa wachezaji ambao United wanafikiria kuwasajili au kwenye orodha ya targets ambazo ameziweka kuzifikiria kama miongoni mwa watu ambao wanaweza kusajiliwa dirisha litakapofunguliwa, ile iwe dirisha la Januari au dirisha kubwa la mwezi wa sita baada ya ligi ya msimu huu kuisha. Mchezaji wa kwanza ambaye ametaja kwenye programu yake alikuwa ni Victor Oko Boniface, huyu mshambuliaji wa Kinigeria mwenye miaka 23 kutoka Bayer 04 Leverkusen. Basi Florian Plettenberg anasema kwamba United wanamuona kwamba anaweza kuwa backup striker. Manake United wanapanga kufikiria jinsi ambavyo anaweza kupata saini ya Victor Boniface aje awe backup striker. Kwa nini backup striker? Kwa sababu ya historia yake ya injuries. Inaonekana kwamba toka amejiunga na klabu hii ya Bayer Leverkusen amekuwa akisumbuliwa sana na majeraha, na hivyo inaweza ikawa changamoto kupata nafasi ya kwanza kila siku. Hata hivyo bado United wanaona kwamba anaweza kaongeza depth kwenye kikosi, lakini pia akasaidia kuwa kama backup striker. Sasa sijajua ni backup ya striker Rasmus Højlund au backup striker ya Marcus Rashford, kwa sababu inaonekana kwamba United wana mpango wa kumbakiza Joshua Zirkzee. Lakini Victor Boniface ana mkataba na Leverkusen hadi mwaka 2028. Kwa hiyo kuna miaka kama minne mbele. Maanake ni kwamba ikiwa United wanataka kumsajili Victor Boniface, maanake dili hili haliwezi kuwa rahisi kupatikana kwa sababu ya mkataba wake ambao bado unaendelea. Pia mwingine ambaye ametajwa kuwa kwenye orodha ya washambuliaji ambao wanaangaliwa kuwa backup au kuja kuchukua nafasi ya kuanza pale Manchester ni mwenzake na Boniface ambaye anaitwa Victor Osimhen. Mchezaji huyu ambaye sasa hivi yuko Galatasaray akitokea Napoli kwa mkopo. Pia naye ametajwa kama ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatazama kwa karibu na Manchester United. Kwa hiyo hapa tumeongelea tayari washambuliaji wawili ambao wapo kwenye listi ya Manchester United ambao wanatajwa kwamba wanaweza kusajiliwa, au sio wote, lakini hii ni orodha. Kumbuka kwamba wametarget watu mbalimbali na wataangalia yupi anaweza kupatikana mwisho wa siku kutokana na hali ya kifedha, hali ya mikataba, lakini pia makubaliano ya wachezaji pia binafsi na project ambayo Ruben Amorim anataka kuianzisha. Plettenberg ameendelea kuongezea pia mchezaji mwingine ambaye pia amezungumzwa kuwa ni miongoni mwa washambuliaji ambao wanatajwa kwamba wanaweza kufikiriwa kusajiliwa Manchester United ni mchezaji huyu kutoka katika klabu ya Frankfurt mwenye miaka 23. Huyu ni raia wa Misri, jina lake anaitwa Omar Khalid Mohamed Abdeslam Marmoush. Basi huyu naye ni miongoni mwa wachezaji ambao United wanataka kumsajili wakiamini kwamba huyu anaweza akaja na kuanza moja kwa moja kama mshambuliaji wa kutegemea kutokana na rekodi zake ambazo ameziweka msimu huu. Ukipata nafasi nenda kapitie uone jinsi ambavyo anakichafua akiwa kule Frankfurt.
Lakini huyu anawekwa kwamba anaweza kupatikana kwa euro milioni 50 hivi au chini ya hapo kidogo. Kwa hiyo pia hili huenda lisiwe dili rahisi sana kutokana na hali ya kifedha ya klabu kama Manchester United, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye orodha ya mastraika ambao wanafikiria kuwasajili. Lakini pia ukichana upande wa striker, Florian Plettenberg ametoa update kuhusu usajili wa beki wa kushoto. Kabla sijaongelea listi ya mabeki wa kushoto ambao Florian Plettenberg amesema kwamba United wanafikiria kuwasajili, naomba nikwambie kile ambacho alisema Fabrizio Romano siku chache zilizopita. Alisema kwamba United wameshathibitisha kwamba wana mpango wa kusajili beki wa kushoto anayefiti moja kwa moja kwenye mfumo wa bwana Ruben Amorim, na maana yake kwamba wanapanga kusajili beki wa kushoto ambaye anaweza kucheza kama left wing back, na miongoni mwa watu waliotajwa alikuwepo Alphonso Davies, Kerkez na mwingine leo ameongezeka kutoka kwa bwana Florian Plettenberg, huyu anaitwa Theo Bernard Franco Hernandez. Theo Hernandez wengi tumezoea kumuita hivyo. Huyu yuko pale AC Milan, ana miaka 27, Mfaransa huyu pia ana mkataba ambao unaenda hadi mwaka 2026 katika klabu yake ya AC Milan. United pia wamemuongeza kwenye orodha ya mabeki ambao wanaweza kusajiliwa. Kwa maana yake orodha hiyo sasa hivi ina Alphonso Davies, ina Milos Kerkez na Theo Hernandez. Wote hawa wanafikiria kwamba miongoni mwao anaweza akapatikana beki mmoja ambaye anaweza akaja akakaa pale kama beki wa kushoto wa Manchester United. Na hii inakuja kwa sababu ya hali ya Luke Shaw ambayo haiaminiki kwamba anaweza kuwa fit, lakini pia hali ya Tyrell Malacia haiko sawa sawa, hatuamini kama atakuja kuwa fit, lakini pia hatujui itakuwaje kuhusu hali yake ya mfumo, ya hali yake ya kiafya na ikiwa anaweza kufiti katika mfumo wa bwana Ruben Amorim. Kumbuka kwamba katika mfumo wa Ruben Amorim ma wing backs ni watu muhimu sana, na nafikiri ameona kwamba ni lazima asajili angalau mchezaji mmoja au wawili wa kuweza kusaidia kutegemeza mfumo wake vizuri. Lakini kuhusu Alphonso Davies ambao naamini kwamba wengi tungependa sana kumuona akiwa katika jezi ya Manchester United. Nimeshaanza kuona pia lineup zikitengenezwa kumhusu Alphonso Davies, ambapo watu wameweka Alphonso Davies upande wa kushoto na Noussair Mazraoui upande wa kulia, au wote lineup. Yani ni ile ambayo ukijaribu kuidream pia hata wewe mwenyewe unaona kabisa hii ni lineup bora sana. Yani kwamba kushoto anacheza wingback ni Alphonso Davies, alafu upande wa kulia wingback ni Noussair Mazraoui. Itakuwa lineup bora sana, lakini of course ni dream ambazo kila mtu anatamani zitimie as long as ni mshabiki wa soka wa Manchester United. Lakini kusema kweli hii haitakuwa deal rahisi kwa sababu Alphonso Davies mkataba wake unaisha katika kiangazi cha msimu huu unapoisha mwezi wa 6. Atakuwa free agent, lakini pia ikumbuke kwamba Madrid pia wameshaweka dau lao na pia washaanza kufanya mazungumzo pamoja naye na pia nao wanataka kumsajili. Sasa kutakuwa na ugumu sana kwa sababu ya kuweka Madrid katika kinyang'anyiro hicho. Kwa hiyo ikiwa unanyang'anya na mchezaji na Madrid, yeye mwenyewe atakuwa na option ya kuchagua, lakini you never know, United labda wanaweza akawazidi kete Madrid labda kwenye mishahara au labda kwenye mpango wa project na kama hivyo, lakini kwa wachezaji wengi sana wanaweza ka prefer kwenda Real Madrid badala ya Manchester United. Lakini acha tuone itakuwaje, lakini nakupa tu tahadhari kwamba hili deal la Alphonso Davies, japo natamani hata mwenyewe itokee, lakini naamini haliwezi kuwa deal rahisi sana. Basi kwa sasa kwa unije ni share na wewe kwa kila ambacho tumeweza kupata leo, lakini kila siku hapa hapa tunakutana na tunapeana update zote ambazo zinahusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Ikiwa umefika hapa kwa mara ya kwanza leo, basi umefika mahali sahihi. Hakikisha kwamba una subscribe hapo chini ili usipitwe na habari hizi, lakini pia unaweza ukalike na kutuandikia maoni yako hapo chini kuhusu kila ambacho tumezungumza katika sehemu hii. Nenda kule Instagram, nenda kule X, nenda kule TikTok, lakini pia WhatsApp channel. Kote huko unaweza kutupata kwa jina la United_TZA. Kwa sasa naomba nikutakia wakati mwema, hadi wakati mwingine tutakutana hapa kwa ajili ya updates za klabu yetu pendwa ya Manchester United.
Come on! Dive into the world of sports with United TZA.